Ni mamia ya wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo wakiungana pamoja na wananchi kumsindikiza Kiza Mayeye kuchukua fomu ya uteuzi kugombea jimbo la Kigoma Kaskazini, lakini kubwa zaidi akieleza vipaumbele vyake na vile ambavyo anaona akichaguliwa pengine na wananchi na kuwawakilisha katika jimbo hili ataenda kufanyia kazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sababu ni zile zile ambazo zinanisukuma kama zilizonisukuma 2020 kuwatumikia watu wa Kigoma Kaskazini kwa moyo mmoja. Uongozi kwangu ama ubunge ni wito, na nimejitoa kuwapigania watu wa Kigoma Kaskazini kwa sababu nimezaliwa Kigoma Kaskazini, nimekulia Kigoma Kaskazini, jiografia ya Kigoma Kaskazini, vijiji vyote, kata zote nazijua. Watu wa Kigoma Kaskazini wana shida sana. Watu wa Kigoma Kaskazini wanalia na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa Kigoma Kaskazini nikasema kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu ni muda wa kwenda kushirikiana nao ili tuweze kusaidiana kuleta mabadiliko ndani ya Kigoma Kaskazini. Kwa hiyo leo nimechukua fomu na tume watakaponipa ridhaa sasa ya kurudisha jina langu, kampeni zitakapoanza nitaongea na wana Kigoma Kaskazini, kata 16 zote, vijiji 49, vitongoji 280, kuwaambia kwamba sasa ni wakati wa ukombozi, sasa ni wakati wa mabadiliko. Tunataka mabadiliko watu wa Kigoma Kaskazini kwa sababu tumesahaulika. Kigoma Kaskazini imegeuka kama shamba la bibi kwa watu wachache kuja kujinufaisha na kusahau maslahi ya wana Kigoma Kaskazini. Kwa hiyo endapo nitapata ridhaa ya kuwawakilisha wana Kigoma Kaskazini, vipaumbele vyangu ni kuhakikisha changamoto zinazowakabili wana Kigoma Kaskazini zinatoweka kabisa. Tukianza na changamoto ya huduma ya afya. Leo huduma ya afya watu wa Kigoma Kaskazini ni kama wanakwenda kununua maisha yao hospitali. Asiyekuwa na pesa akiumwa, tafsiri yake ni kwamba yeye asubiri kifo. Nataka niende bungeni nikaiambie ukweli serikali kwamba tunataka huduma bora ya afya kwa wana Kigoma Kaskazini na Watanzania iwe ni swala la lazima na siye swala la matabaka. Leo tajiri akiumwa na maskini akiumwa, maskini wana sehemu yao, tajiri ana sehemu yake. Tunataka huduma bora ya afya kwa wana Kigoma Kaskazini na Watanzania wote. Lakini jambo la pili, kipaumbele changu ni kuhakikisha kwamba swala la elimu inakuwa sio bora elimu kama ambavyo sasa elimu tulionayo sio elimu bora, ni bora elimu, kwa sababu watoto wetu chini huko kwenye makata wanakaa chini, hawana madawati, wanakaa chini, hakuna hata simenti madarasani. Lakini mbaya zaidi, wazazi wamegeuka, wao ndio wawalipe walimu, wao wapeleke chakula shuleni. Nikapaze sauti ya wanakigoma Kaskazini kwamba sio kazi ya wananchi kulazimishwa kupeleka maharage na mahindi shule, ni kazi ya serikali kuhakikisha watoto wanakula shuleni. Lakini nataka nikaiambie serikali, sio kazi ya mwananchi kujenga darasa ama kumlipa mwalimu masomo ya ziada. Ni kazi ya serikali kuajiri walimu wa kutosha, watoto wetu wapate elimu iliyo bora. Lakini jambo lingine, kipaumbele changu, maisha yamekuwa magumu sana. Leo watu wa Kigoma Kaskazini wengi tunakula anaanado, hatuna uhakika wa milo mitatu kwa siku. Nataka nikaiambie ukweli serikali, watu wana maisha magumu, mifukoni hakuna pesa, vijana wako mtaani, tunazeeka haraka kwa sababu ya stress za maisha, ajira hakuna. Lakini kipaumbele changu kingine ni swala la maji. Moja ya mikoa ambayo tumebarikiwa ni Kigoma, tuna ziwa Tanganyika. Lakini kina mama, sera tunayoambiwa kila siku kumtua mama ndoo kichwani haijatekelezeka, na kina mama wanabeba maji toka ni mabinti mpaka wanazeeka. Tunapata maji safi na usalama, tunayataka ndani ya Kigoma Kaskazini. Kwa hiyo hivyo ni vipaumbele vyangu.
Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu, naamini kwa mapenzi ya watu wa Kigoma Kaskazini, nikipewa ridhaa na tume watanituma niende bungeni nikapiganie maslahi yao. Asante sana.